Cha Yanga ambacho ndo kinaingia sasa hivi hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Baadhi ya wachezaji kama wanavyoweza kuona hapo, Fredi Gift Fredi ambaye anatinga sasa katika uwanja wa ndege, baadhi ya wachezaji wakitoka kwenye uwanja wa ndege tayari kuwakabili Dodoma Jiji katika mchezo ambao utachezwa muda kwa maana ya Jumatano kesho. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Yes, hawa ni wachezaji wa Yanga na viongozi wake pamoja na benchi la ufundi ambao wanatoka hapa. Yes, unamwona Mzinze huyo. Yes, mchezaji mmoja mmoja anatoka. Faridi Musa Malik huyu hapa anatoka tayari kuwakabili Dodoma Jiji, na kama ambavyo unajua mchezaji anatoka mmoja baada ya mwingine. Naam. Bado tuko nao hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa. Yes, ni Young Africans au Young Africans ambao wanawasili kwenye uwanja wa ndege wa Dodoma. Mchezaji anatoka mmoja baada ya mwingine. Tutaangalia nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Yes, hawa ni baadhi ya watu ambao nao wanashuka, lakini wameongozana na Yanga kuhakikisha kwamba wanatoka huko walikotoka, lakini kikubwa sana ni katika kuelekea katika mchezo wa ligi, Yanga wakiwa mabingwa wa nchi tayari, lakini michezo ya kukamilisha tu ni iliyobakia ni kucheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wameshapita hapo. Djigui Diarra kashapita hapo, Mzinze kapita, Gift Fred kapita, lakini wengine wako huko ndani ambao tutaendelea kuwashuhudia kutoka hapa. Ni mapokezi mazito ya wana Dodoma, kama ambavyo unaweza kaona wako wengi sana. Yes. Yes. Joyce Lomalisa huyu hapa kama unavyoweza kuona, beki wa kushoto, lakini Nkane, wachezaji hawa hapo, Mauya, mapokezi mazito sana ya wana Dodoma juu ya wachezaji wao mabingwa wa nchi Young Africans ambao tayari wameingia katika mji wa Dodoma. Yes, tuendelea kuangalia wengine ambao kwanza ndo wanawasili hapa kuelekea mchezo wa hapo kesho, dimba la Jamhuri Dodoma. Tumeona baadhi ya wachezaji wameshapita tayari, lakini mashabiki bila kusahau pia kuna Wachina wako hapa, nao wapo wanashuhudia kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki kwa ujumla wako hapa. Tuzungumze na ushabiki. Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Hakika mwanangu wewe.
Pokea wananchi.
Kuja kuwapokea wananchi mwanangu hapo.
Ungependa kumuona sana mchezaji gani ambao unatamani?
Hapo Aziz Ki.
Aziz.
Yeah. Aziz Ki Stefan.
Au sio?
Asiye kumuona kwenye TV tu hakika. Hamna, sijai.
Okay.
Yeah.
Bwana, hawa ni mashabiki ambao wako hapa. Huu ni shabiki ambaye kama ambavyo unaweza kumuona na wengine wengi ambao wako hapa kuja kuiangalia timu yao, kwa maana wananchi ambao wako hapa waweze kuona nini ambacho kinaweza kutokea katika mapokezi haya. Najua kutakuwa na msafara mzito sana na bado tutaenda kushuhudia nini ambacho kitaenda kufanyika. Sisi tuko hapa kusubiria wachezaji wakiendelea kushuka mmoja baada ya mwingine, kuona nini ambacho kinatokea, lakini bado tuko na watu hawa na Wachina nao wako hapa kwa ajili ya kushuhudia Young Africans. Young Africans nao wakiwepo hapa na wananchi kwa ajili ya kushuhudia yale ambayo yataenda kutokea hapa. Wengine wametoka safari zao, lakini itabidi wasubirie tu matukio mengine yakiendelea hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa ndege wa Dodoma. Tunaendelea kusubiria wengine wachezaji ambao kwanza Wanaendelea kutoka mmoja baada ya mwingine. Alitoka Lomalisa, katoka Maxi Mpia Nzengeli, amepita hapo Mzize, amepita hapo wamepita wengi, wamepita pita hapo Musa Faridi, Musa kapita, wamepita wengi wengi, lakini bado wapo wengine wako kundani, kina Pacome Zouzoua, Aziki bado hajapita hapa. Yes bwana, ni vituko ambavyo vinaendelea hapa, lakini kama ambavyo nafahamu mashabiki nao wana jinsi ambavyo huwa wanafanya mambo yakiendelea huko, zaidi ukiendelea kuwasubiria wachezaji wao ambao baadhi yao wameshapita na wengine bado tunasubiria hapa wakionekana. Makudu Bela huyu hapa anashangilia Sudi Makudubela anaelekea kwenye usafiri tayari kwa safari. Wachina nao wamekuwa sehemu, Wajapani, Wachina huwa sehemu ya wananchi nao hapa uwanja wa ndege kushuti baadhi ya matukio. Bado unaendelea kusubiri kile ambacho kitaenda kutokea pale wachezaji wengine atakapokuendelea kuingia. Yes, lakini hawa ndo watazamaji ambao wako hapa. Yes, wakisubiria wananchi na matukio mengine mengine yakiendelea huko. Bwana Kibwana Shomari huyu hapa ingia hapa. Wengine bado wanaendelea kuingia hapa. Mtu wa market ya Tanzania naye kaingia hapa. Mtaalamu wa Gamondi huyu hapa mwenye siku yake Gamondi Day. Gamondi Day amepokelewa na wakazi wa Dodoma, mashabiki na wananchi. Mwenye siku yake. Gwede huyu hapa kaingia, kocha msaidizi huyo. Bado wachezaji wengine wanaingia hapa. Wanaingia hapa. Ni mapokezi mazito sana ambayo yanaendelea katika uwanja wa ndege. Hawa kumbuka ni mabingwa wa nchi, Young Africans wakiingia hapa, mapokezi ya wakazi wa Dodoma yamekuwa ni makubwa sana. Ni makubwa ya kupitiliza. Lakini bado kutakuwa na msafara hapa na pale, watu wakiwa wanasubiri nini ambacho kinaendelea kutokea hapa. Naam, ni baadhi ya wengine ambao wametoka safari pia pamoja na Yanga, wakiwa wako hapa uwanjani na mambo mengine yakiendelea, wakitoka safarini, wakipata bahati ya kusafiri na mabingwa wa nchi. Mabingwa mara 30 sio kitu kidogo. Kama unafikiri 30 ni ndogo, basi jaribu kutafuta chapati uone kama zitakuwa zinatosha. Bingwa mara 30 Young Africans au Young Africans. Yes, na wageni kadha nao wanakuja hapa, wanapita na vitu kama hivyo.
Oya, tuachie njia hapa, wanapita wapite. Baraka tukaenda usiku.
Yes.
Hawa wanaenda wapi?
Ndege imebeba Wachina.
Watakuwa wameisha wote
Hapo bado na mambo ya Simba. Yanga tunaga vitu vishakwisha sasa hivi. Hivyo vitu pakeleza ovyo ovyo. Yanga vipo vitu. Huyo akipiga picha akitupa kwao nje anaisponsor timu yako nje ya nchi. Kwa wewe unalipoti.
Hapo unampelekea mguu. Tatu. Huyu anakubrand bwana. Huyu anakutangaza.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajapita hapa. Aziz Ki mnyama bado hajapita hapa.
Unaona amechanganyikiwa hapa, umati unatoka wapi?
Bado hajapita Pacome Zouzoua, bado hajapita. Yes, bado hajapita baadhi ya wachezaji ambao mashabiki bado wanasubiria wapite hapa. Pengine kuna namna ambavyo wana hamu ya kumwona Aziz Ki mnyama. Nimemsikia shabiki mmoja anasema anatamani sana kumwona Aziz Ki. Sasa inawezekana hapa shangwe za Aziz Ki zikawa kubwa zaidi, na tusubiri wachezaji wengine ambao bado hawajapita nini ambacho kitatokea. Lakini hapa ni uwanja wa ndege wa Dodoma, wananchi wakiwa tayari wameshatawazwa kwa mabingwa, na katika kukamilisha tu michezo ambayo imebakia ni Dodoma pamoja na kitu ambacho kinasubiriwa sasa hivi, lakini tayari Yanga ameshatawazwa kwa mabingwa wa ligi. Tunaendelea kuwasubiri Pacome pamoja na Aziz Ki. Mashabiki watapokeaje jinsi ambavyo itakuwa pale ambapo watawaona wanyama hawa, wachezaji ambao wana mvuto ndani ya Yanga. Lakini pia Mudathir Yahya hapa sijamuona kupita, na pengine tutafahamu pale ambapo atapita. Mzee wa kupiga simu bado hatujamuona hapa, na pengine kuna wachezaji wengine ambao hatujawataja, hatujawaona. Kwa hiyo tusubiri tuone nini na nani nani nani. Mabingwa wa nchi, nazungumzia Yanga.
Mwambie Edi nimeandikwa Shomari Kibwana ndio alipoandika kule. Au aje mwenyewe Shomari.
Tunaendelea kusubiri mambo ambavyo yanaendelea kuwa. Kumbuka hii ni Like Media, sehemu pekee ambapo unapata story ambazo huwezi kupata sehemu nyingine, matukio na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa, tutaendelea kukujuza. Lakini wakati ya mambo yanaendelea huku, mashabiki nao wanaanikiza wakiendelea kuwasubiri wachezaji wao, wapendwa wao, watu ambao wanapa furaha hapa. Nazungumzia wananchi Yanga, mabingwa wa nchi, waendelea kuwasubiria hapa. Jua linapiga, wananchi hawaoni jua, wananchi hawaoni kama kuna chochote ambacho kinawaumiza zaidi ya kusubiria furaha yao ya wachezaji wao wanapokuwa wanakuja hapa kuwatazama wanaposhuka na vitu kama hivyo.
Watu wameshaisha, nyie tuondokeni hapa, watu wameshaisha.
Tuendelee kusubiri hapo.
Mna Pacome, hamna Aziz Ki, waishaondoka hapa, mnahangaika. Kwani si hatuwaoni watu wa Simba mna njama zao?
Kuna kile ambacho kinazungumzwa hapa, Pacome na Aziz Ki kama amepitia mlango mwingine, lakini ngoja tusubiri nini ambacho kitatokea.
Waishaondoka.
Yamkini kweli inawezekana kama amepitia katika njia tofauti, lakini ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Yes, msafara umeshaanza. Msafara umeshaanza bila kumwona Pacome, bila kumwona Aziz Ki. Hao ni mashabiki wa Yanga wakifurahia. Wachezaji wote wamepanda humu, yamkini ikawa kweli Aziz Ki pamoja na Pacome wameshaondoka au wamebakia Dar es Salaam. Yes, mashabiki hao wa Yanga. Hi kocha, are you good? Are you good? Yes. Yes, huyu ni kocha Gamondi akiwa
Huyu kocha wa kimataifa.
kwenye gari.
Mamelodi anakufahamu, Mamelodi Sundowns anajua.
Yes.
Nini maana Gamondi? Young Africa Stars.
Yes, Gamondi huyu hapa Kocha Gamondi. Yes, Kocha Gamondi akiwa na mashabiki wa Yanga hawa hapo ambao wanaanikiza, wanazidi kufurahia kuhusiana na wachezaji wao na vitu kama hivyo. Hii ni gari ambayo imebeba wachezaji kuelekea kule ambako wako. Huo ndio msafara wenyewe na matukio haya ambayo Like Media inakupa matukio ya kufahamu kinachoendelea mpaka dakika hii.
Anampiga mwingine kisha muingizia vidole
Like Media inakupa matukio na jinsi ambavyo mambo yanakuwa yanaendelea. Kwa kule mbele kabisa tunaona kuna vitu vinaendelea. Kuna gari kabisa la PA ambalo linaenda sasa kuleta hamasa mtaani. Bwana, hii ni gari ambayo imebeba wachezaji.
Yule mwenye kibegi cha kigelegele alete.
Bwana, huyu Lomalisa Kambala.
Nichukue kabisa mwanangu hapa.
Wachezaji hao wamebebwa humo bila shaka. Utakuwa unamuona hapa Maxi Mpia Nzengeli. Kine kwenye taa utakuwa unaona kwenye namna ambavyo anaweza kaonekana. Yes. Hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamejiandaa kwenye mapokezi makubwa sana ya aina yake. Mashabiki wa Yanga.